Siku njema kwako ambayo imejaa sifa, utukufu, uweza, shangwe na nderemo na vifijo. Karibu wakati huu, karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi ni vipindi maalum kabisa kwa ajili yako. Ninakukaribisha, karibu tuendelee kupata maarifa, tuendelee kujifunza, karibu tuendelee kupata umahiri kuhusiana na maisha yako. Je, hivi unajua kwamba mafanikio yako wewe yapo ndani ya masaa 24? Kwa hiyo kama hujui, karibu ninakukaribisha. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Health life to you. Najua wengi watashangaa kwamba hivi inawezekana kweli mtu akabadilisha maisha yake ndani ya masaa 24? Wengi watasema ni yale yale ya quick fix au ni yale yale ya kutoa majibu mepesi kwa maswali magumu. Wengine watasema labda pengine huyu mtoto anatudanganya. Wengine watasema kwamba huyu mtoto mdogo kiasi hiki anawezaje kufundisha watu juu ya jinsi ya kubadilisha maisha yao wakati yeye mwenyewe bado hayajui maisha yake iko hivi. Tunafundisha tunachokijua, na leo nataka nikushirikishe kile najua tayari na kukifanyia kazi kibinafsi katika maisha yangu. Unaweza kubadilisha maisha yako yote ndani ya masaa 24. Na hayo masaa 24 nimeyaweka tu ili kukupa nafsi yako wewe kufanya tathmini yako binafsi, lakini kimsingi unahitaji dakika chache tu kubadilisha maisha yako na wala si masaa 24. Hayo nimetoa kwa upendeleo. Najua pia kwamba kuna watu wako na miaka mingi lakini bado maisha yao yako vile vile. Hii ni kwa sababu pengine hawakujua kuhusu namna rahisi ya kubadilisha maisha yao ndani ya masaa 24. Lakini pia tunaona hata jinsi ambavyo Samsoni alivyokuwa. Ukienda kusoma Samsoni, natafakari kwa habari ya jinsi mtu anavyoweza kuyabadilisha maisha yake ndani ya masaa 24.
Wakati
Nikukumbushe kwa habari ya mtu mmoja kwenye Biblia anayeitwa Samsoni. Ukienda kusoma anasema hivi: Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwapo na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama. Wakati Samsoni alipocheza, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hawa wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ukienda kusoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa 26 mpaka 30. Stori yake ni ndefu na ina upana wake, lakini leo mimi nataka kusema kuhusu pale Samsoni alipotobolewa macho yake yote mawili. Siku moja Samsoni alipelekwa kwenye sherehe ya Wafilisti waliokuwa wamekusanyika kwenye jengo kubwa lenye ghorofa. Japo walimpeleka ili akacheze mbele zao, yeye alikuwa ana ajenda nyingine moyoni mwake.
Aliiona ile kama fursa ya yeye kulipiza kisasi kwa ajili ya macho yake walioyatoboa. Samsoni akaomba yule mtu aliyekuwa anamuongoza ampeleke kwenye nguzo zinazoshikilia lile jengo. Na akiwa hapo aliomba Mungu amrejeshee nguvu kwa wakati huo tu ili ajilipize kisasi dhidi ya hao adui zake. Kweli Mungu alimtia nguvu, na kama utani hivi akaanza kusukuma zile nguzo mbili zilizokuwa zimeshikilia lile jengo lote. Wao waliona kama utani, lakini baadaye zile nguzo zilisogea na jengo likaanguka. Hata wewe unaweza kumdharau mtu ambaye ametobolewa macho au haoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua huyu hawezi akafanya kitu chochote, hawezi akakudhuru kwa lolote. Kwa hiyo tunaona hata jinsi ambavyo Samsoni walivyomdharau na kumuona kwamba anachokifanya hatafanikiwa. Kwa hiyo na ndio maana hata jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba watu hawa walikuwa wanaona kama utani jinsi ambavyo Samsoni alivyokuwa anataka kufanya jambo kubwa na la ushindi. Wao waliona kama utani, lakini baadaye zile nguzo zilisogea na jengo likaanguka. Watu wote waliokuwamo kwenye hilo jengo walikufa. Biblia inasema waliokuwa wamekaa humo walikuwa watu wengi sana. Kwenye ghorofa juu tu kulikuwa na watu karibu 3,000. Lakini pia viongozi wote wa Wafilisti walikuwa humo. Lakini pia ninachotaka kukiona hapa ni kwamba sio lile anguko la jengo kubwa na kifo cha wale Wafilisti na viongozi wao. Nataka tuone jinsi Samsoni alivyoliangusha lile jengo kubwa la ghorofa. Na jaribu kabisa kufikiria kama angeamua kuanza kubomoa ukuta wa lile jengo. Nadhani kabisa asingeweza kubomoa kwa muda ule ambao alitumia kwa kushika zile nguzo mbili. Na hata angefanikiwa kuliangusha lile jengo, bado asingeweza kuwaua watu zaidi ya 3,000, kwa sababu wengine wangekimbia hata kabla hajamaliza kulibomoa lile jengo. Yeye aliomba apelekwa kwenye nguzo ambazo zinashikilia lile jengo. Huenda hata wewe kuna wakati unajiona kama ni mtu ambaye umetobolewa macho. Hauoni fursa, hauoni chochote, hauoni mafanikio, hauoni ushindi, hauoni baraka, hauoni chochote kwenye maisha yako. Unakuwa ni mtu ambaye kama umetobolewa macho. Unakuwa kama mtu ambaye huoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaangalia maisha yako leo. Unaangalia maisha yako ya leo, hauangalii maisha yako ya kesho. Kwa hiyo ninakuamsha wewe shujaa. Amka, amka. Mambo yanakuwa hivyo katika maisha yako. Watu wengi wanataka kubadilisha maisha yao. Wengi wanataka kuyaongeza thamani maisha yao, lakini hawafikii shauku ya mioyo yao. Na hata wakifikia inachukua muda mrefu sana. Samsoni kama angekaza kubomoa ukuta wa lile jengo, ingechukua muda mrefu mpaka angefanikiwa. Kwa hiyo kulibomoa jengo zima ilichukua muda. Unapotaka kuyabadilisha maisha yako ili kuyaongezea thamani, vile vile kuna nguzo ambazo lazima uzishike. Na pia ili uweze kufanikiwa ni vizuri sana kuzishughulikia hizo nguzo. Lazima maisha yako yatabadilika na thamani yake itaongezeka. Kubadilisha maisha na kuiongezea thamani maisha yako hakuhitaji kuwa na miaka 10 au 20, ni masaa 24 tu au hata dakika kadhaa tu yanatosha kukufanya wewe kuwa mtu mpya kabisa mwenye thamani kubwa zaidi ya ulivyokuwa jana na juzi. Tambua hivyo kwamba kwenye maisha yako. Kama unaona kuna nguzo ambayo unaiona kwenye maisha yako, basi itafute ili uweze kuishikilia, uweze kufika mbali katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutafuta majengo yoyote ambayo unaona kabisa hayafai kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maisha yako ya sasa. Unaona kuna majengo ambayo hayafai, yanakufanya wewe usiweze kufikia mafanikio yako, yanakufanya wewe uweze kurudi nyuma kwenye maisha. Labda pengine majengo hayo ni wapenzi wengi sana, unajiingiza sana kwenye zinaa, unajiingiza sana kwenye ulevi, unajiingiza sana kwenye mambo mengi sana, mambo ya starehe ambayo yanakufanya wewe usiweze kujua hata maono yako ni yepi. Unajiingiza kwenye majengo mengi sana, mwisho wa siku unajikuta hauwezi kupita mahali popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna majengo mengi sana ambayo wewe umejiingiza. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kusimama kwenye maisha yako. Shikilia nguzo kama Samsoni alivyokuwa ameomba ili aweze kushikilia nguzo, na alifanya maajabu makubwa sana. Kwa hiyo unahitaji nguzo, unahitaji nguzo ya nyumba ili uweze kuisimamia na mwisho wa siku uweze kufanikiwa. Hakika ninakukaribisha wakati huu, ninakukaribisha sana katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Karibu sana na Mungu azidi kukubariki. Vipindi hivi vimeambatanisha na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini ninakuamsha kwa ushindi. Amka, wewe ni shujaa. Ninakuamsha, wewe ni jasusi la mbinguni, wewe ni shujaa. Amka, karibu tuendelee kujifunza katika mada mbalimbali ambazo zinaendelea kurushwa katika channel hii. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Umiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na msingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako na mwisho wa siku uweze kufika mbali sana kwenye maisha yako. Usipange kukosa, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kufaidi, aweze kunufaika kama wewe. Karibu sana sana, ninakupenda na Mungu azidi kukubariki sana sana.
Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.